Sela. Vipi?
Shega.
Digili.
Taila.
Rudi hivi kidogo basi.
Sasa ndo usogee mboi, wewe ndo umeniita afu unakuwa na mapepe kibao. Vipi?
Baridi, sema nini? Wewe si ndo Nagwa.
Mimi Mwajuma, si unaona manyonyo mboi au yaoni?
Ah. Unaita kodi za kishamba mwanangu na kuuliza kiustaarabu unaita pigo za ajabu, si ndio? Sema nini baridi? Ila mwanangu nimekusimamisha hapa mwanzo na mwisho leo yani. Utakuta sheria kama hii inaendelea. Oya, utaratibu uliofanya au mazingira haya hapa haya. Oya, haya mazingira yaone hivi hivi mwanangu. Pita nazo hivyo yani. Bila hivyo mwanangu hapa kama mbwai mbwai muda wote saa yote mimi nikikinukisha nimekinukisha vile vile unajua.
Sasa mboi, mimi sasa hivi nakuona unabwabwaja tu hapo, sikuelewa hata kitu kimoja unachozungumza. Hadi sasa hivi sijakuelewa point yako iko wapi? Yani zipi zako mjita?
Ah, baridi sasa. Juzi umemkanda mwenyekiti wewe, si ndio?
Ah, mwenyekiti afisa. Wewe nani yake?
Oya, yule mimi mshua kama washua wengine.
Ah, dingi lako.
Yeah.
Sela wewe.
Ile ile.
Nakubali sasa, sikia hapa tutawapata faida. Wewe kama vipi nifuate?
Wenzetu.
Napenda kama hivyo.
Wanachukuliaje wewe?
Wewe nakuchukulia Mwajuma afu safi.
Baridi sasa wenzetu.
Kunja. Wanapenda kama hivyo wanangu, ile safi tunapokuja kutembelea maskani.
Tawala.
Wazo ni
Wewe vipi tena? Mbona mazuna sasa?
ah, usio na mapepe, wewe usifike elia zangu. Wewe umekuja karibu afu feel kama uko maskani. Kiingereza wanasema first of all, mimi nimependa kwanza umeingia maskani.
Tawala kivyovyote yani mwanangu, si unajua?
Napenda kama hivyo.
Yaani ile kivyovyote mimi niko digili.
Ila sasa unajua vipi? Tunaishi. Wewe usiandafia nimeingia ghetto afu tunaishi. Wewe poa kiuni, mimi napenda kama hivyo yani. Ukiishi na mimi muuni zile bato mimi ndo nazitaka.
Yaani ile kiunani unani yani, si unajua?
Yeah.
Kama unavyozungumza ile oya we, nini sio chuma ubao sio nini, oya hii zaga la zumba chuma ubao chuma ubao.
Au sio?
Ah.
Napenda kama hivyo.
Chukulia.
Sema relax. Wewe amini kama uko maskani afu uko na mchizi bote. Unajua mimi napenda sana wauni kama nyinyi tikeli.
Tikeli.
Napenda watu ambao wana roho mbaya kuishi nao kama nyinyi, kama hivyo ulivyokuwa. Mimi ndo napenda.
Oya, utawala.
Unamba namba ndo naupenda. Sema nini? Ngoja mimi niingie zangu ndani. Alafu ile ni change mazingira yangu afu safi. Sikilizie. Napenda kama hivyo machizi mkija ghetto. Wewe sawa.
Chukulia vipi mdogo?
Oa Sela. Oa boy.
Oya.
Oa njoo.
Wapi?
Oa njoo ndani babu.
Sasa unachukuliaje mdogo wangu niita ndani? Nachukulia baridi si ndio? Oya mmoja mimi natakilizi ile ile naingia, si unajua?
Oa njoo. Njoo.
Wewe vipi mbona tunachukulia baridi si ndio? Sio lazima.
Tulia, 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 tulia. Wewe poa, wewe tulia. Vua. Vua, vua, nimesema vua, vua usio. Oya vua nimesema. Wewe usilete kama hivyo unataka kuleta mimi nguruwe. Tulia. Wewe. Mimi mwenzio unanijua mimi nani? Mimi naitwa Ngoma na Ngoma na sema Ngoma na Ngoma na Nagwa bendera chuma wewe. Tulia. Poa. Poa. Ah, vua shati. Vua kishante vua. Oya nimesema vua vua wewe. Wewe umeingia utawala wangu afu wewe. Mimi mwenzio kawaambie kabisa waelezee kabisa si kodi cha. Kodi cha. Kodi vua. Saula. Shamba ni vua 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 pensi. Vua pensi. Namna hiyo napenda hivyo.
Kaka mkubwa tusameane.
Wewe tulia, mimi nani kakako? Mimi unanijua mimi. Saula. Saula, Saula, Saula.
Mimi mjomba kaniponza mjomba hujue.
Tulia. Kishante. Chukulia poa.
Nimetekilizi. Baridi. Kuna vitu vingine sio vya kutumia nguvu wala hasira mshikaji wangu. Sasa ndo nini sasa?
Tulia sasa, unataka kumpiga nani sasa makelele sasa hivi? Unataka kujaza leo nimekutoa kule kuna watu kibao nimekuleta zangu huku ghetto. Nini sasa? Mbona mapepe kama hivyo? Sikia. Wewe jikatae safi salama, hamna mshamba wote anayejua kama umeingia hapa.
Ila muda wote nicheki kwenye makolo, oh mwanangu mimi nishakwama. Unakuja tunaishi kibampani, kisela.
Sasa nikupigie simu wewe kama nani?
Kwani hayo vipi? Wewe hujui kama mimi kama nani? Mimi ba mtu. Jina langu naitwa ba mtu kwa machiziboti kama nyinyi. Nani? Jina langu nani? Sema jina langu nani? Sema jina langu nani?
Mwanangu wewe kaza sasa mwanangu, mimi nakuhitaji wewe
Sema ba mtu. Mimi nani? Ingia ndani. Njoo ndani. Sikiza, sikia.
ba mtu, ba mtu.
Hivyo ndo sawa.
Ba mtu kuwa na stara, ba mtu.
Baridi, jikataa.
Ba mtu kuwa na stara, ba mtu.
Jikatae.
Sawa, tutajikataa.
Unaleta usela hapo, unaleta usela nyinyi. Sio nzio tunaishi na nyinyi. Yaani napendele kunjani, napenda hivyo. Alafu waambie kabisa washamba wenzio mimi ndo ngoma nagu. Bendera chuma, mlingoti chuma, upepo unavuma chuma. Digili chali hatari hatari. Kunja ni mfeto wenu ukisikia liguruma, machizibote tunanguruma kwenye vyumba vyetu. Waambie wenzio wote, huyo mwenyekiti nani, mimi ndo rais wa masela. Kontawa. Lia mfeto.
Ah. Anko. Shuma shuma. Shuma shuma. Yaani mjomba, kwa muonekano wako nilivyokuona tu, najua kabisa umeua. Eh? Yaani mjomba, kwa jinsi ulivyokuwa tumbo wazi, najua umempiga mtu. Eh? Na mimi mjomba. Vipi? Kazuzu?
Mjomba. Mjomba, mbona umekuja muda wote unaongea wewe tu mjomba? Una maneno mengine?
Sina kuuliza mkazuzu. Kwa sababu gani unajua? Unasikia? Yule ngoma nagwa yule. Yule sasa alifanya yeye kama ashuo. Alifanya yeye, yani anajiweza. Maana vizuri. Ndio maana mimi nikakuita wewe mjomba wangu umshughulikie. Maana vizuri. Chap. Oya mjomba. Vipi?
Mjomba kitu gani mjomba? Eh? Mimi nishamaliza kazi yangu nimerudi mjomba fresh. Mimi si nimemaliza mjomba. Eh? Afu mjomba unanichukuliaje wewe mjomba? Kuna vitu vingine mjomba wewe sio kunipa mimi kazi kama ile bwana anko bwana wewe. Sometimes nayo hata mimi unashindwa kunionea huruma bwana anko bwana. Eh? Kweli mjomba wanipamanisha na mazingira kama yale, mazingira gani yale anko bwana wewe? Mwisho siku angalia lawama na utaka kuja kuipata mimi mtaani.
Mjomba sikiliza, wewe usijali. Umeelewa vizuri? Hakuna cha lawama, umesikia? Hakuna cha kesi, hakuna cha lawama. Mimi ndio maana nimekuita wewe. Lawama wacha nipate mimi, sio mwenyekiti. Nitasolve hii. Umeelewa vizuri? Hakuna mtu. Kwa ulichokifanya mjomba, umefanya tukio moja zito. Umeelewa vizuri? Wewe unastahili sifa, unastahili pongezi. Umeelewa vizuri? Wewe huwezi kupata aibu. Umeelewa vizuri? Kwa kumpiga yule bwana, kwa kumuumiza yule bwana. Huwezi kudhalilika. Okay?
Sasa sikiliza anko. Mimi kesho asubuhi tu saa 12 hapa naenda zangu Morogoro. Niangalizie vinguo vyovyote ambavyo mimi nikivaa ile baridi mimi nisepe.
Kwa hiyo Nagwa kafa, au sio?
Nagwa kapo huko.
Ah! Mjomba huyo! Nagwa kafa! Ah! Tuliwi, niko na mind yule. Yule faka afu yule kama demu, Nagwa kama demu. Unasikia? Niko na mind yule. Umeelewa vizuri? Anujui mimi na hasira naye, mjomba wangu we sika anushozniga. Umeelewa? Basi anushozniga. Au sio? Sema nini? Mimi hapa kuhusu wa Morogoro, usijali. Asubuhi mimi nakupa hela, nakupa na nguo, unaenda Morogoro. Morogoro, au sio? Mimi hapa nachukua kidaftari mwenyewe, naanza kutembea nyumba mpaka nyumba.
Ah, sawa.
Naenda kutangaza msiba, Nagwa kafa, afu hela zote za mchango nakula. Nikishakula hela za mchango naita maturumbeta. Singeli, kigodoro, kibenbati. Umeelewa vizuri? Chura wale. Watu wanaanza kuimba chura na luka luka chura, pwa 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 pwa, Nagwa kafa, pwa pwa, arudi tena, pwa pwa. Au sio?
Mjomba unapiga kelele, usipige sana kelele bwana mjomba. Bwana nimekwambia Nagwa kafa baridi kama watu wanataka kuanzisha mazingira mengine si fresh bwana. Mimi kesho mapema mjomba wewe hata kama mazingira yako ya serikali lakini mimi hapa kesho mapema mapema mimi lazima nicheze.
Ah. Oya, wewe sikiza. Mimi nakupa viguo, nitakupa na nauli, unasikia? Wewe 12 nenda. Mimi naanza mwenyewe kuchukua kidaftari, naanza kutembea kila nyumba msiba. Umeelewa?
Baridi.
Nimeisha au sio?
Ile ile.
Nagwa wamekuu.
Nagwa amekufa eh.
Nagwa wamekuu.
Usikazie sana.
Oya.
Hatari.
Ah, si kazi yesu. Tuze ndani.
Twende tukaimbe mapambio.
Basi.
Twende tukaimbe mapambio.
Akuyo. Ah! Naona pale tata ukampa kichwa. Mimi najua kiuno sio?
Spinning imekata.
Mjomba swaze, ukimpiga mtu mbona kiuno lazima kiume. Mjomba wewe fundi.
Mjomba, mimi sikuelewi. Mimi naona umeniita hapa upo kimya, umekaa kimya. Kama waongea ongea, mimi nakusikiliza wewe.
Mjomba, nimekuita hapa, natumaini kuna taarifa utakuwa hujaipata.
Ah, wewe nenda kwenye main point, mimi na hasira zangu hapa. Shangazi yako kakaa kanificha huko, ananiambia mimi nitembee mwisho saa 12. Anikela kweli kweli yani.
Tuachane nayo mjomba. Nagwa kafariki. Kwa hiyo kuna mchango unaoendelea hapa mtaani, kwa hiyo utakapokutana nao watu usione jambo la ajabu sana. Kwa hiyo nikaona ni vyema nikuite ili nikupe taarifa hii. Huyu bwana Nagwa kafariki.
Ah, amefariki.
Ndio.
Amekufa, amefariki.
Mjomba, ndio maana shangazi anakuchunga sana. Nagwa kafariki.
Oh, amekufilia wapi?
Kakutwa huko mitaani yani kalala ovyo ovyo tu.
Mimi kifo chake kimenkeda kweli kweli. Mimi nilikuwa namsubiria kwa hamu yule. Maana kila ukapita Nagwa, kila ukapita Nagwa. Kanikela kweli kweli. Mimi nilikuwa nishampania yule.
Na kwanza ushukuru Mungu mjomba, yani yule bwana mimi yani kama angetokea kukufumania vizuri, watu tungelia saizi.
Ila mimi kankela kweli kweli. Mimi nataka nimalizane naye mimi. Kwa ile daftari la nini sasa?
Huyu bwana inatakiwa tumtolee mchango. Kwa hiyo chochote utakachukua nacho, ukikutana na wale mabwana wanaochangisha wapatie, ili tuoneshe ushirikiano kwamba na sisi tumefurahi kwa kuondokewa na huyu bwana.
Nyie mmefurahi lakini mimi hapa nimekasirika. Kanyaribia kweli siku. Mimi hela yangu kama ina kazi bora nikanunue tishu niweke chooni.
Asa mjomba, ukifanya hivyo utakuwa unamaanisha kwamba wewe hujafurahia na hili tukio.
Mimi imeniuma kwa sababu nitaka nimalizane naye mimi. Nitaka niishi naye mimi yule. Wajua si wa zamani tuko na vijana wasumbua sumbua kama hivi tuwatafuta. Sasa kafaje kirahisi kama hivi.
Hivi mjomba, kwa jinsi wewe ulivyo una uwezo ungeweza kumuua yule bwana? Mwenyekiti kashindwa. Wewe leo tufanye hivyo.
Hapo ndo utakuja kuamini kama kitambi cha mkulima kibiongo. Mimi niko vizuri hapa nilipo.
Sawa.
Mimi michezo yote nishafanya muzio. Mimi kila mchezo nishafanya dunia hii. Ah, ama kweli nimeamini. Hata njiwa na makinda lakini sio spika wa bunge.
Umeamini nini?
Ah, unajua kuna mambo mengine ya umma kweli kweli. Mimi nilikuwa nishajipanga lakini mambo yanaingiliana, mimi sielewi.
Mbona unazunguka zunguka tu useme ni kitu gani?
Kwani wewe taarifa huna?
Sina taarifa yoyote.
Nasikia bwana mdogo Ngoma Nogo amefariki.
Amekufa?
Mimi ameniuma kweli kweli yani.
Hizo taarifa kakupa nani?
Oh, mjini hapa. Hii ndo mabibo bwana. Unaweza ka watembea wajua umevaa nguo kumbe wazako muda mrefu.
Una uhakika nazo?
Mtu akunyima kula bwana, akunyimi maneno.
Afadhali mwenzangu, Mwenyezi Mungu amepokea maombi yangu jinsi nilivyokuwa naomba usiku kucha.
Nilitoka asubuhi nikaenda nyumba ya pili hapo wanapouza maji hapo kwa yule mama mweupe mweupe. Ah, nakuta watu wanong'ona, wanong'ona tu. Nikauliza kuna nani hapa? Naambiwa Ngoma Naga ukafariki.
Bwana, hebu subiri mimi niende nikapate ushahidi.
Ah, mimi msema kweli bwana. Kaida yangu kama bahari isikae na uchafu. Wafia kawe waenda kutoka kwa bichi.
Mwenyekiti.
Niambie.
Bora mwenyekiti nilivyokuona. Nilikuwa na shida na wewe.
Wewe, siniambie.
Ila mwenyekiti siku hizi unawaka.
Ah! Wewe, mimi Samsung, mimi Samsung. Mimi handsome bwana. Nasikia? Eh?
Ila mwenyekiti bwana, mimi hapa nina tatizo.
Sio gani?
Mimi nasumbuliwa na ngoma nagwa.
Mwanangu.
Unajua mwenyekiti, mimi sasa hivi nikiwa natembea bila kuangalia nyuma au nakwenda, bado safari yangu sijafika kwa sababu ya ngoma nagwa. Hivi mwenyekiti, ili wewe unalionaje? Kwani usilifanyie kazi watu tukaishi kwa amani? Eh?
Sikiliza wewe. Hilo limeisha. Ngoma nangu anakusumbuaje? Yule mtoto mdogo tu. Unasikia?
Wewe
Soma hiyo. Nini hiyo?
mchango wa msiba?
Mchango wa msiba huo.
Msiba wa nani sasa?
Siku Managwa. Ngoma Nagwa amefariki.
We muongo we.
Mwongo? Mwenyekiti anakuwaje mwongo? Mimi mtu wa serikali.
Piga kelele.
Wewe piga kelele kwa mwenyekiti yake.
Kweli? Wewe.
We, mbona unaonyesha vitu vingine sio?
Na wewe naye mwenyekiti, unajua nimekukosa padogo tu.
Eh?
Yaani hivi.
We.
Wewe.
Sikiza nikwambie. Yule Ngoma Nagwa amekufa. Yule kwa ifanya jeuri. Maana anaiba, maana anakaba watu, maana anafanya yeye, anafanya michezo sio. Akaza ajue kama sisi tutakuwa wakulungwa zamani. Mimi kwa mtu hatari. Leo mimi kwa nimepigana vita ya dunia. Vita kwanza dunia 2013. Simepigana mimi.
Unajua mwenyekiti sikuamini.
Umeamini?
Ngoma nagwa huyo huyo?
Yule kafa yule. Kauliwa na anko wangu.
Muongo.
Anko wangu mimi hatari. Anko wangu mimi anapiga Oscar. Anko wangu sikasoma na Bruce.
Bruce.
Bruce Lee yule Mchina soma naye. Michezo ya Kung Fu ile, michezo yote, Morogoro kule Kilosa. Sasa mimi nilivyoona Ngoma Nagwa kasumbua, nikampigia Bruce. Halo Bruce, akaambia nau anko muungwana, nikamwambia upo wapi? Akaambia mimi niko Dodoma huku. Nikamwambia anko wangu uko naye? Ah, anko wako bwana yupo Morogoro.
Bruce Lee huyo alofariki?
Bruce Lee amefariki? Yupo. Bruce Lee yupo. Yupo Morogoro analima nyanya. Umeelewa? Bruce Lee mimi mdogo wangu. Maana kutoka yule ndo na huyu wote si ndugu. Umeelewa? Kwa hiyo alivyokuja hapa akamshughulikia. Sasa umesikia? Wewe cha kufanya bidada, kwa sababu Ngoma Nagwa amekufa, mimi nakusanya michango ili tumzike. Umeelewa vizuri? Toa ahadi yako.
Mimi sasa hivi mwenyekiti sina hela, lakini ahadi yangu natoa 50,000 kama kweli amefariki.
50,000.
50,000 naitoa kesh.
Taja jina.
Nipe niandike mwenyewe. Mimi 50,000 naitoa na ahadi hapa kesho asubuhi.
Toa. Au sio? Yaani mdogo mdogo nilivyomuitia anko wangu akamwambia, abia, akapiga chini akamtia vidole. Akamtia vidole vingine vya macho. Au sio?
Hapo naamini maana hiyo ndio ilikuwa michezo yake ya kusumbua.
Wewe sasa hivi wewe
Mwenyekiti, asante sana.
Au sio?
Kweli?
Kweli au sio?
Kwa hiyo sasa hivi tutembee tu.
Wewe tembea mchana nini au sio? Usijali.
Kwa hiyo sasa hivi nisijali.
Sasa mtoto wewe una mtego? Ah, chombo hiyo. Ah, mwenyekiti sasa hivi najidai nakwambia saa 7 ya usiku unapita. Mungu manako lazima nikamete kibembati huyu. Shenzi kabisa. Haya, mchango wa marehemu, mchango wa marehemu.
Nipe tena, nipe umo. Watoto wa Mabibo, watoto wa Mburahati, watoto wa Temeke Mikoroshini, watoto wa Bichona, hatari hatari hatari. Sikia kodi hizo, cheza basi sagalumba, sagalumba mwana nkuone, sagalumba cheza sagalumba mama nkuone, sagalumba sagalumba mama nkuone, sagalumba una sagalumba. Twende pale, twende kule, twende pale, twende kule. Wanangu wanacheza, wanakata kweli, wauni wanacheza, wanachukua kweli, wanangu wanacheza, wanaruka kweli, masela anacheza, wanaruka kweli. Na goma likipigwa machizo na bounce, na goma likipigwa wanangu na bounce, na goma likipigwa machizo na bounce, we ngoma likipigwa wanangu na bounce, wanangu wanacheza, we kifua mbele wauni wanaruka. Oa vipi mboy?
Ah, bwana mdogo vipi?
Shega vipi?
Ah, sheria.
Zile zile.
Ah, baridi.
Kugongea mwanangu.
Ah, mimi ndo vitu vyangu hivi.
Ah, unavuta sana.
Ah, mimi navuta kweli sigara.
Usije ukaona act kuvuta.
Mimi navuta kweli kweli, mimi ndo vitu vyangu hivi.
Sheria.
Hivi ukavuta sigara moshi watokea wapi?
Unaondokea puani, masikioni, machoni, kifuani, kwenye nywele
Ah, kumbe watokea sehemu nyingi bwana.
kabisa.
Ah, ila kuna sehemu nao moshi watoka ila hujahitaji hapa.
Sehemu gani hiyo askari, na wewe nielekeze.
Ah, ipo bwana.
Baridi. Pita hivi basi jikatae.
Ila sasa hivi wamehamishia kwenye Phoenix. Mi bwana, kuna kitu cha nkela kweli kweli. Mimi nakula vitu hivi na stress hapa nilipo.
Kivipi?
Ah, kuna huyu bwana mdogo amekuwa tishio hapa mtaani.
Nani huyo?
Ah, mdogo wetu mmoja aitwa Nagwa.
Nagwa, kwa taratibu. Wewe Nagwa unamjua?
Oh, bwana mdogo mmoja hivi tumemleta wenyewe mjini hapa, tumemfundisha maisha. Ila kutokana na majukumu yangu ya kiserikali, si unajua si watu wa nchi hii bwana. Mimi nilitoka kidogo hapa, nilikuwa na mzunguko na rais.
Yeah.
Sasa nikazunguka zunguka miezi miwili mitatu hivi. Na kuja hapa nasikia bwana mdogo amekuwa tishio kweli kweli. Kila ukapita Nagwa, kila ukapita Nagwa.
Huyo Nagwa.
Mimi nikamtafuta nimteta makofi kwa sababu ni mdogo wangu, nimemlea mwenyewe mimi.
Napenda kama hivyo. Kwa Nagwa hujawahi kumuona, ndio hivyo umesikia amekufa.
Oh, mimi kifo chake kimenkela kweli kweli.
Sikia sasa. Kwenye maisha usiwe kishanta. Kwenye maisha usiwe nani? Usiwe kishanta kufuatilia mambo ya watu wasiokuhusu. Wewe unamjua Nagwa vizuri wewe? Usinipe fegi. Na hiyo fegi umevuta afu unalipa hiyo. Hiyo fegi unalipa. Oya, sheria afu kwetu huwaga hivi. Ona mimi unaniletea mimi ushamba wewe.
Oh.
Sikia, ngoja nikusomee kesi kwanza askari wangu. Wewe unanijua mimi vizuri.
Oh, sukari.
Sikiliza, sijakwambia habari za sukari, sukari imehusu nini? Wewe unamjua Nagwa vizuri. Sura hiyo kuiona kwa ngoma Nagwa wewe. Hii sura ya baba minuno 5000 cheko la buku, cheko la buku. Usipende kufuatilia mambo ya watu. Kishanta.
Hivi hicho unachokiongea unakijua lakini na unamaanisha?
Yaani ninachoongea hapa namaanisha tena kwa herufi kubwa. Nagwa amefariki.
Nagwa. Nagwa huyu huyu mkorofi wa dunia, maana dunia kaivaa.
Dada, nimefurahi hapa nilipo. Sitaki kukuambia furaha yangu. Kwanza leo saa 1 tu hapa kiatu kinalia. Upo na nguo zangu zile zile. Maana sina amani dada. Saa 12 niko ndani. Inahusu Nagwa kafariki. Tena kwenye mchango nimeahidi kutoa 50,000 dada.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Shoga yangu mimi ndani nina 50,000 ya rejesho kwenye kikoba. Siipeleki. 50 yangu, 50 yako kwa mwenyekiti.
Ulikelekwa.
Mungu atupe nini?
We.
Eh?
Yaani mimi safari ya Mbezi nilikuwa naiona ile.
Yaani wewe mtoto una akili wewe.
Dada, baadaye.
Haya baadaye. Ama kweli Mwenyezi Mungu mkubwa. Haya ndio nilikuwa nayataka. Sasa dunia ndio hii. Eh? Kujitanua sasa muda wote wakati wowote.
Huyu ana kachumba hiki. Ila wanaopajua waliowahi kuingia humu, umeelewa vizuri, ndio wafanyaje? Wakumbuke. Kuna mtu kashawahi kuingia humu?
Hakuna.
Hayupo. Aliwahi kuingia?
Wewe mwenyekiti bwana, endelea bwana, hamna mke wake hapa.
Eh? Au sio? Sasa kwambieni kitu. Huyu bwana mdogo, sawa sawa? Kwa sababu ameshakufa. Sawa sawa, na mimi ndo shahidi. Tunachokifanya kila mmoja anaingia ndani, sawa sawa, anachukua anachokitaka. Akimaliza tunaenda wapi? Kwenye sherehe, kwenye party. Wewe unachukua nini? Eh?
Mwenyekiti, mimi godoro na kitanda.
Kitanda godoro umekipata? Wewe usinifinye. Usinifinye nyo. Wewe godoro umepata? Nyie vipi? Hey.
Wewe tulia, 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 tulia.
Eh?
Tulia. Tulia hivyo hivyo. Wewe poa, poa. Kwa hiyo kishanta kuja kunijazia hii hapa na wale watu wako unachukulia poa.
Atulie. Amna ndugu yangu.
Wewe usiniambie hamna kishanta, unaniambiaje hamna? Wewe unaniambia mimi hamna? Oya, sio nzio akili zetu zishapagawa. Tushakula madawa afu dakika za mwisho nyinyi raia mnatafuta ile tuonekane sisi kama vile mangulo wanje. Alafu nyinyi ndo mnaleta deposio mnajua. Anielezee imekuwaje mpaka mazingira ya kufika hapa maskani?
Amna ndugu yangu. Hawa mimi umeniponza rafiki yangu. Umeniambia tunakuomba Nagwa pale. Umeona bwana? Kama Nagwa pale amefanyaje? Amekufa pale ngani. Kama kwangu mimi kaniponza rafiki yangu.
Ah, kwa yule mshamba mwenzio yule anko wako hajakuchana mazingira nilikuwa nimemletea, si ndio?
Mjomba wangu, yule mjomba wangu ndo sio kabisa rafiki yangu. Mimi ningejua alichokifanya yule. Da. Hilo noma rafiki yangu. Kanichocha kaniambia ngoma langu mimi nishamuua, umeona? Weka kamziki. Umeona bwana? Mimi ndo nikachukua watu nikamwambia njooni tukamziki ngoma langu.
Ah. Safi, kwa hiyo mimi nimekufa. Mwenyekiti, mimi nimekufa afu unatekeleza, na unakuja na lai yako unakuja kuniletea mimi magolo wanje.
Sio mimi.
Makelele kibao.
Sio mimi baba.
Oya wewe mimi mwenzio scorpion afu nakutoboa macho muda wote saa yoyote. Muda wote saa? Muda wote saa yoyote kishanta wewe.
Saa yoyote. Saa yoyote.
Wewe unazama ndani afu mimi naishi na wewe.
Ah baba.
Wewe mimi sio babako, mimi babako mimi ningekuwa babako wewe mimi mamako angenijua. Zama ndani. Wewe ingia ndani. Wewe nimesema ingia.
Naingia,
Wewe zama ndani. Wewe zama ndani.
naingia.
Kishanta ingia ndani.
Una heli huko.
Wewe nimesema zama ndani.
Naingia.
Zama ndani.
Yala.
Kishanta wewe. Huyo kavaa msuli afu karahisisha kazi. Machizi boti tunabiliza. Ula ula, kunja ni mfeto na ukisikia liguruma.